Tume ya SRC inayoongozwa na Sarah Serem inasisitiza kwamba hakuna uwezekano wa kuwaongeza mshahara hadi pale ukaguzi utakapofanywa kuhusu majukumu ya maafisa wa serikali za kaunti. Serem amedokeza kwamba zoezi la kutathmini upya majukumu ya serikali za kaunti litaanza mnamo Oktoba 1 hadi mwisho wa mwezi Novemba mwaka huu. Zoezi hilo ndo litaamua iwapo wanachama wa mabunge ya kaunti watapata nyongeza ya mshahara au la.
SRC sets the salaries. When the MCAs down their tools, I don't know against which body, because SRC, and we did state that, is not the employer. The employer are the people who elected them.
Kwingineko, washukiwa wanne wa asili ya Kisomali wamefikishwa mbele ya mahakama ya Mwingi leo na kutakiwa kujibu mashtaka ya kuwepo hapa nchini kinyume cha sheria na kuwa na vitambulisho bandia. Washukiwa hao waliofikishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Victor Otieno walitiwa mbaroni katika kizuizi cha barabarani wakija hapa Nairobi. Hata hivyo, hakimu Otieno ameamuru kwamba warejeshwe walikotoka katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
Eh? Eh?
Mtu mmoja amekamatwa na kushtakiwa mbele ya mahakama ya Mombasa leo kwa madai ya kuchangia mauaji ya raia wa Kiingereza Natalie Kessel katika kijiji cha Utange, eneo bunge la Kisauni, na kuutupa mwili wake kichakani. Jaji Martin Muya ameamuru mshukiwa huyo kwa jina Risley Levas Kavu kuwekwa rumande kwenye gereza la Shimo la Tewa hadi Oktoba tarehe 4 kesi hiyo itakaposikilizwa. Hatimaye maonyesho ya kimataifa ya kibiashara yameanza rasmi hapa jijini Nairobi katika eneo la Jamhuri Park. Maonyesho hayo yanayovutia maelfu ya wawekezaji kutoka humu nchini na mataifa ya kigeni yatafika kikomo siku ya Jumapili. Mkuu wa polisi kwenye kaunti ya Nairobi, Kibue Gethenji, amewahakikishia Wakenya kwamba usalama umeimarishwa na kwa hivyo wahudhurie kwa wingi bila uoga wowote.